Kwa hiyo ni kituo ambacho kinaanza, kinahitaji sapoti kubwa ya sisi wote wananchi, viongozi, tuione kama ni mali yetu ili iweze kutuhudumia sisi wananchi wa Chamazi. Nimeweza kupita kwenye vitengo mbalimbali vya kituo hiki, vyote kwa kweli vimekamilika na viko tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Na mimi kama kiongozi ambaye nina dhamana ya kusimamia vituo hivi katika manispaa ya Temeke, hata mimi nimekubali kwamba tuna uwezo sasa kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, katika manispaa ya Temeke, kata ya Chamazi ni moja ya ndo kata ambayo ina wananchi wengi katika kata zetu za manispaa ya Temeke. Kwa hiyo HNS kuweka zahanati Bamia wamefanya wazo la msingi sana, lakini limezingatia takwimu kwamba uhitaji uko wapi, uhitaji uko Chamazi, basi sisi tukaweke wapi? Tukaweke Bamia. Kwa hiyo mmetoa msaada mkubwa, pamoja na kwamba tuna vituo vitatu ambavyo vinafanya kazi, lakini bado mahitaji ni makubwa, na hata serikali inakwenda kujenga hospitali ya wilaya katika kata ya Chamazi.
Sisi kama HNS na mimi nikiwa kama ni miongoni mwa bodi ya wakurugenzi wa HNS, taasisi hii vision na malengo yake ni kuanza katika kurun hospitali kwenye level ya dispensary, lakini wakati huo zinapokuwa zinaendelea ni kuendelea kupanda katika level zingine mbalimbali za hospitali. Na kubwa ni lile ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ule wito wake kwamba nchi hii itaongozwa kwa kushirikiana. Yako majukumu ya serikali, yako majukumu ya wananchi mmoja mmoja, lakini kwa kweli katika utoaji wa huduma ya afya aliomba iwe ni inclusive, kwamba serikali pamoja na wadau wote waweze kushirikiana kwa lengo moja tu, kutatua changamoto zinazowakuta wananchi katika eneo fulani. Na sisi kama HNS tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika eneo hili la Bamia ambalo lilikuwa ni eneo lenye wakazi wengi lakini wenye kupata huduma ya afya kwa kutumia muda mrefu ama dakika nyingi zaidi sehemu ambapo ilipokuwa inatolewa. Mbande sio sehemu ya mbali sana, lakini kama unatakiwa kutumia dakika 20 kwenda Mbande ama 10 kwenda Mbande, sasa kwa HNS kwa wakazi wa Bamia ni wakazi wa eneo hili, kwao ni swala la kutoka nyumbani ndani ya dakika 2 umekwisha fika kupata huduma ya afya, na ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila palipotakiwa kuwa na watu basi huduma ziwafuate. Kwa malengo makubwa ya HNS, moja ni hilo, kushirikiana na serikali kuhakikisha tunawafuata wananchi na kuwapatia huduma ya afya kwa nature ya kazi ambayo sisi tunaoifanya. Lakini la pili ni kujenga mahusiano, kwa sababu tunaamini kabisa katika imani zetu na dini ambazo tunazoziamini ni kwamba unapotoa huduma kwa muhitaji na hasa ya afya, kwa kweli hii ni kama huduma ambayo Mwenyezi Mungu anatutuma sisi waja wake tuweze kuifanya. Kwa hiyo viongozi wa serikali hii ya mtaa hapa pamoja na viongozi wa chama walitupokea, wakatuelekeza nini cha kufanya, lakini wakatupa maeneo ya majengo, tukaingia makubaliano, lakini mwisho wa siku tunaona hili ni sehemu sahihi, na leo ni siku ya kwanza ambayo tumeona tuite wananchi ili tuweze kutoa huduma. Katika siku ya leo ya ufunguzi, huduma kubwa inayotolewa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, ndugu mgeni rasmi, ni kwamba wale wote wenye uhitaji wa kupima afya zao, kupima presha, lakini kupima malaria, lakini kupima uzito na zile huduma za consultation ya moja kwa moja na daktari zinatolewa leo bila kikomo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii ikiwa ni shukurani yetu na ombi letu kwa wananchi wa eneo la Bamia na viongozi wake kuweza kuipokea rasmi HNS katika kutoa huduma maeneo haya. Ndio kazi ambayo itakaofanyika leo. Lakini kazi ya pili itakayofanyika leo ni kubaini Wale watakaokuwa na changamoto yeyote katika afya, madaktari wetu wapo kwa ajili ya kufanya consultation na kuchukua hatua za ziada kwa ajili ya matibabu yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hospitali hii ambayo unategemea kuizindua leo, hospitali hii ina vitengo mbalimbali. Kwanza, katika hospitali hii inaye mganga mkuu ambaye nimetoka kumtambulisha, na yeye ndiye atakayekuwa msimamizi wa kituo hiki na mambo yote ama activity zote za kihospitali zinazotakiwa zifanyike, yeye ndiye atakayekuwa amesimama katika eneo hili. Lakini nje ya hapo tuna sehemu ya famasia ambapo famasi dawa zote basic zitapatikana ndani ya kituo hiki. Lakini nje ya hapo tunatumia mifumo ya usajili, na kama ambavyo mmetoa maelekezo, na hasa nyinyi viongozi wa Temeke na wewe hasa kama mganga mkuu, kwamba unataka hospitali zako zote, unataka zahanati, unataka dispensari zote, mifumo ya utoaji wa huduma iweze kusomana. Basi na sisi kama HNS, kama ambavyo utakavyopita na kuona katika maeneo hayo ama ulivyopita na kuona katika maeneo hayo, maana yake mifumo yetu ya utoaji wa huduma yote iko kwenye digital.
Jina naitwa Habedi Kindamba Miele, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mwembe Bamia. Kwanza kabisa napenda kushukuru kiongozi wetu mganga mkuu wa wilaya ya Temeke kuhudhuria kikao chetu hiki, na ana majukumu mengi, lakini akaamua niende kwa wanabamia, na pia na sisi wanabamia leo tumefarajika kuja kwako. Lakini la pili, nitoe shukrani kwa wadau waliotupokea na tuliowapokea, tukatengeneza ushirikiano mpaka tulipofikia hapa. Lakini la tatu niseme tu, mtaa wetu wa Mwembe Bamia usione kuwa ni mdogo. Kwa mtaa wetu tuna wakazi watu 15,799, sensa ya 2022. Kwa hiyo uone wakazi hawa wapo katika mtaa huu, na huduma hii imefika hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu katika jiografia na zoni ilivyokaa, eneo hili lilitengwa kama liko peke yake au lipo peke yake. Huduma ukitoka hapa mpaka kwenda Chamazi ni hatua kama kilomita 1 na kwenda Mbande. Lakini na wadau wetu kushirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa na vikao mbalimbali vilivyopitia mpaka tunafikia hapa, tutoe pongezi.
Kwa majina naitwa Dr. Sharif Molel ambaye ni mganga mkuu wa dispensary ya HNS iliyopo Chamazi, mtaa wa Bamia. Kwa leo ilikuwa ni ufunguzi wa dispensari hii, na leo tumetoa huduma bure kwa wanakijiji au watu wa mtaa huu wa Bamia wapatao 100. Tumetoa huduma ya kupima presha, kupima uzito, kupima sukari pamoja na malaria bure. Huduma hii ilianza kuanzia asubuhi saa 2 na itaendelea kama hivi mnavyoona mpaka saa 12:30 jioni. Hivyo napenda kuwakaribisha na tunawaahidi watu wa mtaa huu kwamba tutawapa huduma bora na.
Naitwa Zura Rashidi Mtaji. Tunashukuru sana kwa huduma tulizozipata hapa leo. Tumehudumiwa vizuri. Mkurugenzi alituambia jana kwamba tuje hapa tutahudumiwa bure watu 100, lakini mpaka sasa hivi kufikia muda huu 100 wamepita na bado anatoa huduma. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 kwa huduma zake tulizoziona leo kwa wahudumu, mkurugenzi, mganga mkuu wametuhudumia vizuri. Tunashukuru kwa hilo na tunawashukuru sana kuletea hospitali hii ndani ya Mwembe Bamia, mtaa Mwembe Bamia, kata ya Chamazi. Tulikuwa hatuna huduma kama hii, lakini kufunguliwa kwa hospitali hii tumepata faraja sana na tutaendelea kufarijika. Tuombe Mwenyezi Mungu awajalie, amjalie mkurugenzi, awajalie na wahudumu wake pamoja na sisi wanabamia kupata hospitali hii. Tunashukuru sana.
Naitwa Esther Mkondola. Nasema asante kwa HNS kwa kuanzishwa hapa karibu na mtaa kwetu. Huduma zao ni nzuri, imeweza kutusaidia kupata huduma kuliko kwenda mbali, ni hapa karibu na mtaani kwetu ambako tumeweza kupata huduma nzuri na zikaweza kutusaidia kwa haraka. Tunasema asante kwa HNS.
Kwa jina naitwa Dr. Jonas Lulandala, mganga mkuu manispaa ya Temeke.